For the first time in the history of this country, we are seeing a lot of political intolerance in this country. Kenya Kwanza, they seem to be so much scared to an extent. Sasa mtu kutoka ng'ambo kuja hapa, why do you have to send goons and thugs to attack an armless person? Na waizi wako kila mahali, si mwende mshike waizi. Sasa mnasumbuana na mtu from just airport kwenda kwa nyumba yake na akisalimia watu, iko shida gani? Then we have so much political intolerance in this country, particularly from the ruling class, to an extent hatujui nchi wanapeleka wapi. Today, this country called Kenya is a laughing stock. Hata nchi ambazo zimeshindwa na kuendelea, hata zingine ziko na vita kati yao. Siku hizi wanaangalia Kenya, wanasema hii ni nchi aina gani? Nchi imerudi chini. Nchi ambayo rais wake tunaambiwa is the most corrupt in Africa and second in the world. Sasa unaenda ulimwenguni kuzungumzia nini, useme nini? Who is going to come here and invest in this country? Ikiwa, yani, you can imagine kesho statistics itoke. Isemekane in the whole of the 47 counties in Kenya, Governor Wavinya and Francis Mwangangi, deputy wake, they are the most corrupt. How will you feel as citizens? How? Sasa hii maneno tuangalie jameni. Na this is how civil strife starts. Those in power, they feel they are so much threatened, wanaanza kupiga their opponents. Mnaanza kuorganize vijana, ndio nikikuja hapa kelele ikuwa hii mambo inaanza hivyo. Halafu wale vijana na wale wengine wanasema they are supporting wale wako kwa power, wanaanza kuambia wale you can't do that. Eventually inakuwa ungovernable country. Na hapo ndio Kenya Kwanza inatupeleka. And that is why we need somebody like Kalonzo Musyoka to take this country back to where it should be. In this region, I call upon you, please be united. Tafadhalini nawaomba. Na gavana angekuwa hapa angesema ile nasema. Please, let's be united. Let us be one. Haitatusaidia nikuja hapa nitusi viongozi wale wengine nifanye nini? Haa. For the first time in the history of this country, we are seeing the biggest theft of the public funds from the topmost kuja chini. How? Juzi hapa Kangundo nyinyi mmekuwa na empowerment program. Pole, nasikia wengine hawakupata, wengine walipata 100, wengine 200. Empowerment where within less than a month, Deputy President of the Republic of Kenya na viongozi wengine, unaona mtu binafsi una donate more than 200 million na tunajua mshahara yako. Sasa hii pesa unakuja kutolea upee wananchi, kwa nini usituite kwa uwanja kama hii utuambie ile biashara wewe unafanya ndio sisi tufanye tupate hiyo pesa? Maendeleo itakuja kupatikana kwa sababu hii wizi lazima hao watu wafanye. Alafu hao Kenya Kwanza wakikuja wanajaza hii uwanja na mandege na magari ya kifahari. That is why we need a sober leader like Kalonzo Musyoka who has been in leadership for this long and has not stolen anybody's anything. There is need for the country to be united to deal with Kenya Kwanza.